From Tanzania, hello.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Kisinga kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dodoma, Tanzania. Nimefurahi kushiriki katika hii warsha ya teknolojia ya Juncao kwa sababu kupitia teknolojia hii nimezidi kujifunza vitu vingi, ikiwemo ni pamoja na kwamba kupitia teknolojia ya Juncao, tofauti na tulivyozoea tu kwamba majani ya Juncao kwa sisi Tanzania bara kule inatumika kama chakula cha mifugo peke yake, lakini leo nimeweza kujifunza pia kwamba Juncao species inaweza kuondoa chumvi chumvi katika ardhi kwenye yale maeneo ambayo yameathirika, lakini pia inaweza kusaidia katika kutengeneza mushroom, ni kama ni media kwa ajili ya uzalishaji wa mushroom. Na kama ukiangalia sasa hivi zao la mushroom limekuwa likikua kwa kasi, demand imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo zile Juncao products, I mean Juncao species zinatumika kama media kwa ajili ya kuzalisha mushroom. Na baada ya kumtembelea mkulima hapa Bwana Nathan, tumeweza kuona ni jinsi gani ameweza kufanya maendeleo makubwa kupitia Juncao. Anazalisha mushroom. Alianza kwa kuzalisha tubes 2000, lakini baada ya kuona kwamba inafanya vizuri anafikiria kuongeza na kuzalisha mpaka kwenda kwenye tubes 5000. Na tumeingia kwenye banda la uzalishaji wa mushroom. Nimeona anatumia ni resource ambazo ziko available, ambazo ni Mtanzania yoyote au mwananchi yoyote anaweza akafanya akazalisha. Ni resource ambazo ziko very available, ni udongo wa kawaida, ametumia nyasi za kawaida kuwezeka paa kwa ajili ya kuzuia direct ile sunlight. Kwa hiyo nimeweza kujifunza vitu vingi.
Ko mushroom inaweza kuwa business.
Ndiyo, inaweza ikawa business kwa sababu ukiangalia kwanza faida za mushroom, moja hapo kubwa ni kupunguza sukari mwilini. Na kama tukiangalia sasa hivi watu wengi wanapambana na kuzuia magonjwa, hasa magonjwa sugu ya kisukari. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi kinatumika sana. Mushroom inatumika sana na demand ni kubwa. Demand ya mushroom ni kubwa ila suppliers hawapo. Kwa hiyo kwa kujifunza kupitia kwa Bwana Nathan na wazalishaji wengine, naona kwamba ni fursa, inaweza ikawa ni fursa kwangu pia.
Kwa swali la mwisho, ni mara ya kwanza umefika Kigali?
Yes, this is my first time.
Kigali, Rwanda, Kigali umeonaje?
Ndiyo. Kwa kweli nimeipenda. Kigali ni kuzuri, kusafi, kumepangika, hali ya hewa ni nzuri, watu ni wakarimu sana. Kwa kweli nimefurahi kwa Kigali.
Mapokezi
Mapokezi ni mazuri kama nilivyosema awali kwamba watu ni wakarimu. Kwa hiyo Kigali ni sehemu nzuri, najihisi niko zaidi ya nyumbani. Lakini mazingira pia ni mazuri sana, it's almost green, kumepangika, kusafi sana.
na chakula.
Chakula kizuri sana, tumeenjoy everything. Kila kitu kipo vizuri Kigali.
Asante sana, karibuni tena.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Asha Zaharani Mohamed, natoka Tanzania Zanzibar, katika Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar. Kwa kweli tumejifunza teknolojia nzuri ya kupanda uyoga, kwa sababu kwa mfano sisi tulikuwa tunapanda kwenye bags, lakini tumeona experience ya kuwa baada una bag za substrate za kuotesha au shamba la uyoga kwenye bags, unaweza baadaye ukalikava kwenye soil na linazaa kwa wingi kuliko ukiziweka zile bag juu bila ya kukava udongo.
Na wewe unaona ukipanda mioga unafaidika?
Kwa kweli nafaidika hususan kwa upande naotoka, upande wa Tanzania Zanzibar, kwa sababu tuna mahoteli mengi ya kitalii na sasa hii ni biashara nzuri ya kuingiza fedha za kigeni Zanzibar.
Mnatoka hapa hii mkutano mmekuta na teknolojia ya Kichina, nini itawasaidia?
Kwa kweli teknolojia itatusaidia kwanza kuondosha umaskini, kwa sababu tunadili na wafugaji wadogo. Tuna nini kwa wakulima wadogo wadogo na wafugaji wadogo wadogo. Kwanza wafugaji wa ng'ombe wa maziwa watapata malisho ya kutosha, kwa sababu kwa mfano eka moja ya malisho kwenye miezi mitatu inazalisha tani 450. Sasa kwa kweli itakuwa ni solution kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Tanzania Zanzibar, na pia kuhusu kilimo cha uyoga itasaidia Kudistribute kwenye mahoteli, kwa sababu kwa hivi sasa sisi tunanunua upande mwingine Tanzania Mainland. Sasa hii kwa kweli workshop imetujenga, imetufaidisha kwa sisi kwa upande wa Zanzibar. Tutapata uyoga wa kutosha ili tuuzie mahoteli, watalii wanakuja kwa wingi, tunaingiza pesa za kigeni, pia tunapata jobu, tunapata vijana wetu wanapata kazi, pia nutrition, pia lishe itaongezeka kwa kutumia, kwa sababu sisi Zanzibar tuna samaki, lakini na hii ni lishe bora nayo tunapata kwa, na pia kwenye malisho.
Na watoto wana.
Ujumbe ni nawaambia jamani, kilimo cha uyoga kina faida nyingi sana. Kwanza vijana, kwanza kupata kazi, pia kupata pesa ili kununua mahitaji. Unaweza ukasomesha watoto shule, ukaenda hospitali, pia lishe, pia na kuondoa umaskini.
Jina langu ni Asimwe Lovins Rwiguza, ni mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Tanzania.
Asante sana, karibuni Rwanda kwa hii workshop. Nataka tuzungumze kwanza kuhusu hii workshop, umeonaje?
Okay, nashukuru sana. Tumeshukuru kupata nafasi ya kushiriki kwenye workshop hii. Ni workshop nzuri na muhimu sana kwa sababu imetupa nafasi ya kuongeza ujuzi kuhusiana na teknolojia ya Juncao. Tumekuja mahali hapa kujifunza ni namna gani teknolojia ya Juncao inafanyika hapa nchini Rwanda. Tumetoka nchi mbalimbali ikiwepo Tanzania ili tuweze kubadilishana ujuzi na kupeana uzoefu katika matumizi ya hii teknolojia ya Juncao. Ya Juncao ni teknolojia ambayo imegundulika kutoka nchini China na ni teknolojia inayohusiana na majani aina ya Napier ambayo imeboreshwa na kuongezewa virutubisho zaidi na inakuwa na sifa nyingi kutoka na tofauti na ile Napier ya kawaida. Napier hii ina uwezo wa kukua haraka kwa muda mfupi ukilinganisha na ile ya kawaida, lakini pia uzalishaji wake ni mkubwa ukilinganisha na ile Napier ya kawaida. Pia ukiangalia saizi ya majani pamoja na shina ukilinganisha na ile ya kawaida, hii inazalisha majani mengi na mashina mengi kwa wakati mmoja ukilinganisha na hii ya kawaida. Kwa hiyo Napier hii ni bora kwa sababu inaongeza uzalishaji wa malisho kwa ajili ya mifugo, lakini pia inaongeza uzalishaji wa substrate ambayo inatumika katika uzalishaji wa uyoga.
Kutoka Convention Center mahali mnapo fanyizia hii workshop kulikuwa matembezi. Unaweza kutuambia kuhusu matembezi, mmetembelea wapi? Mahali kama mbili mpaka sasa hivi au tatu. Nini mmeona kama mmepata kama experience?
Sehemu kama tatu toka jana tulipoanza workshop hii, na tumejifunza vitu vingi katika maeneo hayo. Katika maeneo ambayo tulitembelea jana, tuliona wazalishaji wa uyoga na materials mbalimbali ambazo wanazitumia katika kuzalisha uyoga, lakini namna ambavyo wamejenga vile vibanda vya kuzalishia uyoga. Kuna mfugaji tulimtembelea anazalisha uyoga kwa kufukia kwenye udongo, ambao tumeona ni teknolojia ambayo hatujaizoea kule kwetu kuitumia. Kwa hiyo ni kitu kipya tumejifunza, nina imani pia tukirudi kule kwetu tutaenda pia kufanya hivyo. Lakini tulitembelea pia kwenye shamba lingine ambapo tuliona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na uyoga, za namna ambavyo uyoga unaweza kutumika kutengeneza supu, kutengeneza mazao mbalimbali na vyakula mbalimbali. Lakini hapa leo tumetembelea kwa wazalishaji wa ile value chain nzima ya uyoga, na hapa tumeona namna ambavyo wanazalisha uyoga kwenye unga, lakini pia wanatengeneza sambusa kutokana na uyoga pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na uyoga. Kwa hapa tumejifunza pia bidhaa nyingine ambazo zinatokana na uyoga zinazoweza kwenda kutusaidia na sisi kuboresha matumizi ya uyoga katika maeneo yetu.
Jina langu ni Eli Josephat Ligate. Eli Josephat Ligate ni mtafiti mshauri kuhusu teknolojia ya Juncao, lakini pia mimi ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilichoko Morogoro, Tanzania. Leo hii nimekuja na wenzangu 18 kutoka Tanzania, na kikubwa ambacho tumekuja kufanya ni kushiriki mafunzo ya teknolojia ya Juncao. Teknolojia hii ni muhimu kwa sababu inatumika kuzalisha uyoga, lakini teknolojia hii ni muhimu kwa sababu inatumika kuzalisha nyasi ambazo zinaweza zikawa kwa ajili ya chakula cha mifugo. Sasa tumejifunza na kuona wenzetu wa nchi ya Rwanda Wameenda mbali sana, wanazalisha uyoga mwingi, lakini pia wanauongezea uyoga thamani, lakini pia wanazalisha hizi nyasi kama malisho. Sasa sisi kutokana na mafunzo haya tutaenda nyumbani kutekeleza kile tulichojifunza. Tutahakikisha kwamba mafunzo tuliyoyapata tunaenda kuyatekeleza kwa vitendo. Pongezi sana kwa Wanyarwanda kwa kazi nzuri, lakini na sisi tunasema tunaenda kufanya kwa vitendo na kufanya zaidi. Hizi nyasi kwetu ni muhimu, sio tu kwa ajili ya chakula cha mifugo, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo barani Afrika, lakini kuna wakati tunapata changamoto ya malisho. Hivyo tunachukulia teknolojia hii ni muhimu kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kuimarisha mazingira yetu, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza kazi kwa wamama na vijana, lakini pia ni muhimu kwa ajili ya kupunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Asante sana. Mtangazaji, kwanza nianze kwa kusema kula uyoga kwa nchi yetu ya Tanzania sio kitu kigeni. Uyoga umekuwa ukiliwa, lakini ni uyoga wa kutoka porini. Sasa kinachokuwa ni kigeni ni uzalishaji wa uyoga kwa njia ya kisasa. Kwa hivi kwanza tunachukulia kwamba uyoga ni chakula, alafu uyoga pia unatumika kuhakikisha kwamba afya ya watoto inaendelea vizuri, kwa maana kwamba watoto sasa watakuwa na nafasi ya kuweza kula uyoga wakiwa mashuleni, lakini pia watoto wanaweza wakaendelea kula uyoga wakiwa manyumbani kwao. Tunachohitaji zaidi ni kuelimisha kule mashuleni, hasa hizi shule ambazo watoto wanakula asubuhi au mchana uji, wawe wanakula uji unaotengenezwa na uyoga. Lakini kingine ni kwamba pia nyumbani tunaendelea kuelimisha Watanzania waanze kutumia uyoga ambao umezalishwa badala ya kutumia uyoga wa porini ambao unaweza kuwa sumu. Kwa hivyo tunachukulia uyoga kama ni moja ya njia ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha afya ya watoto, lakini sio tu watoto, hata watu wazima, kwa sababu swala la afya ni kuanzia mtoto mdogo hadi mtu mzima, hasa kipindi hiki ambacho watu wanaanza kuacha kula nyama zinazotokana na wanyama. Basi ni jambo zuri kwamba watu waanze kula uyoga kama moja ya virutubisho muhimu kwa ajili ya afya zao. Sisi tumechukulia uzalishaji wa uyoga kama ni biashara. Ni biashara kwa sababu ni biashara ambayo watu wengi kwanza hawajaijua, hasa nchini Tanzania. Sasa biashara ambayo watu wengi hawafanyi, sisi tunachukulia ni nafasi. Maana unapata sasa nafasi ya kufanya kitu ambacho wengi hawafanyi. Hiyo ni moja. Lakini pili, tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kufundisha vijana wanaokuwa vioni. Tutaenda kuwapa mafunzo ya uzalishaji wa uyoga ili kwamba sasa vijana hawa wanaotamani kujiajiri wakimaliza waweze kujiajiri. Na ninaposema hivi utaona katika Watanzania 18 waliokuja, Watanzania 4 ni vijana. Hawa ni vijana wasichana, ni vijana wa kike, lakini pia kuna kijana mmoja mvulana. Hawa wamemaliza chuo kikuu. Tunatamani kwamba baada ya mafunzo haya waende sasa wakaanze kuzalisha uyoga, na wazalishe uyoga kibiashara, sio kimazoea. Na tunatarajia kwamba hawa vijana wakishaanza kuzalisha uyoga, kwanza watatengeneza ajira kwa vijana wenzao, lakini pia wao wenyewe watakuwa wamejiajiri, lakini pia watakuwa mfano kwa vijana wengine, kwa sababu biashara ya uyoga au biashara ya uyoga inahitaji eneo dogo, inahitaji maarifa ambayo sio makubwa sana, lakini pia inahitaji muda ambao sio mwingi sana kama ukilinganisha na kwenda kulima mazao mengine, tuseme mahindi, mtama na kila kitu. Lakini ndani ya muda mfupi unapata mazao ya uyoga. Kwa maana hiyo unaweza ukapata fedha ndani ya muda mfupi kulikoni kulima mazao mengine. Kwa hivi ni nawashauri vijana wawe wa Afrika nzima wahakikishe sasa wanazingatia teknolojia ya uzalishaji wa uyoga ili waweze kutengeneza ajira zao, lakini pia waweze kuajiri vijana wengine, lakini pia wachangie kwenye kuhakikisha kwamba malengo endelevu, yani Sustainable Development Goals, yanafikiwa. Kila moja, kila kijana aone ana nafasi ya kufanya hayo.
Ni mara ya ngapi umefika Rwanda?
Asante. Ndugu mtangazaji, mimi nimefika hapa kwa mara ya kwanza, lakini nimekuwa nikiisikia sana Rwanda, hasa Kigali, na nimewasikia kwa sababu ya umuhimu wa hii teknolojia ya Juncao, kwa sababu nina rafiki zangu akina Damasi, akina Ndaigezia, hao wote walikuwa tunajadiliana nao na nimewaona kwenye TV, nimewaona pia kwenye clips na vitabu vya Juncao vya China. Kwa hivi ninaisikia Rwanda, ninaijua na ninatambua kwamba Rwanda ni majirani zetu. Kwa hivi ninajiona nimekuja nyumbani.
Mapokezi.
Asante sana. Rwanda nimepokelewa vizuri, nimetamani mji ulivyo vizuri, mji ni msafi, Wanyarwanda ni wakarimu, Wanyarwanda wametupokea vizuri, wametukaribisha, na mimi nawakaribisha Wanarwanda waje Tanzania ili tuendelee kuwa na ushirikiano huu wa kimataifa, tuendelee kuwa marafiki zaidi, tuendelee kubadilishana ujuzi kama hivi kwenye ujuzi wa teknolojia ya uyoga na ujuzi wa teknolojia zingine. Asante.
Thank you. Thank you to see you all. I know you are from different organizations, different countries. Those ones from Zimbabwe, hello. Very good. Those ones from Tanzania, hello. Ah, strong voice. Those ones from Eritrea, hello. Very good. Okay, good. So those ones from Nigeria, hello. Hello.
Very strong voice. So those ones from Rwanda, hello. Where are you, Rwanda? You have to. Rwanda and Eritrea, you have to be together to make a strong voice. Those ones from China, ni hao. Very good. And those ones from UN, hello. We are all from UN, hello. Very good, very good. So thank you very much. I'm very happy. I was impressed by that very big and important meeting. It was very nice. I saw it in the reports, on Twitter, in the media. Everyone was happy. Of course, I was busy with some duties in the parliament, but I had you on my heart, and my deputy represented me as I should have been there. So thank you very much. Thank you for your time. And I welcome you at the Rwanda Agriculture Board, specifically in this center for mushroom. We are going to make a tour. You will see more, and also to expect to get some ideas from you to see how we can improve this partnership and this Juncao technology. Okay? So I don't want to take much time from you. I know you are busy. So let us tour around together and feel like at home. Clap for yourself, please. Thank you very much.